Kibongobongo, moja kati ya sekta ambayo inaonekana kufanya vizuri nowadays ni pamoja na sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Wasanii, wana michezo pia wameonekana kukua vielelezo vizuri kwa kile ambacho wanakifanya day after day. Tunashuhudia pia wachezaji mbalimbali wa mpira wa miguu wakiendelea kutajwa, lakini pia kupata endorsements mbalimbali, lakini pia mishahara yao kuwa mizuri kutokana na kile kizuri ambacho wanakifanya. The same applied pia kwa wasanii wa muziki. Nowadays tunashuhudia wasanii wetu wakifanya shows mbalimbali na tickets zinakuwa sold out. Mbali pia na wasanii wa muziki, hata kwenye engo nyingine ya burudani, kwa mfano comedy, kwenye upande wa comedy pia wachekeshaji mbalimbali wanaandaa show zao, alafu mauzo yanakuwa mazuri, wanapata kile ambacho walikuwa wametarajia, lakini pia inaenda viral zaidi hadi kwenye sanaa zingine tofauti tofauti. In short tunasema kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inaupiga mwingi. Sasa kwa kulithibitisha hilo, pia tunaye mchekeshaji hapa nchini kwetu Tanzania ambaye anaitwa Kiredio. Yeye anatuambia kwamba ukiachana na hela, kumbe pia nina tuzo mbili kwa hichi ambacho anakifanya. Mbali na hivyo pia show yake ya tarehe 16 pale Millennium Tower jijini Dar es Salaam ilikuwa sold out na alipata faida ya shilingi milioni 19. Sasa leo kwenye mtandao wa Instagram, muda mfupi uliopita kuna ujumbe mrefu sana amekuja kushare na sisi hapa kufuatia career yake nzima ya uchekeshaji ambayo alianzia kuanzia akiwa chuo mpaka sasa hivi akiwa mtaani bado anaendelea kutisha vizuri tu na hii sanaa yake ambayo anaifanya. Ameandika hapa ujumbe na kusomea kama ifuatavyo. Ameandika, ukiachana na hela kumbe na tuzo mbili. Ngoja niwape hii. Kila hatua tunayopiga kwenye maisha husababishwa na hatua 100. Kila hatua tunayopiga katika maisha husababishwa na hatua 100 zilizotoka nyuma. Moja ya platform siwezi kuisahau na ilinipa heshima mpaka leo kuitwa kipenzi cha wanachuo ni hii ya Uni Awards, ambayo ni platform ambayo yenyewe ilimtangaza sana yeye. Nakumbuka nilikuwa mchekeshaji bora vyuo vikuu Tanzania mwaka 2020 na mwaka 2022. Hii ilinifanya kuongeza mashabiki wengi upande wa vyuo vikuu ambao wengi tayari wamemaliza, sasa hivi wako majumbani na maofisini. Lakini bado legacy ikabaki vyuoni kwamba kuna kipenzi cha wanachuo. Hii inanifanya kuwa na mashabiki vyuoni na hata nje ya vyuo, kwa sababu kila mwaka watu wanamaliza vyuo na kila mwaka wanavyuo wapya wanaingia. Nilijisemea baada ya miaka 5 basi nitakuwa na audience kubwa sana ndani na nje ya chuo. Huu ni mwaka wa 3 tu, nasubiri miaka 5 ikifika nipime nimefikia wapi. Kwako wewe mwanafunzi wa chuo, usidharau kila fursa inayokuja mbele yako. Huenda usishinde, lakini ikawa sababu ya wewe kukutana na watu wengine watakao kupeleka mbele zaidi. Kama wewe ni mwanafunzi wa chuo mwenye ndoto katika fani yoyote, na kukaribisha kushiriki Uni Awards kwa mwaka huu 2024. Jisajili sasa, linki kwenye bio ya Uni Awards underscore TZ au piga simu namba 0738743417. Unaweza kuiona hii post na kategori zote ukislide ukaona kama haina maana kwako, ila trust me, una mtu au rafiki wa karibu anastahili hii. Sio dhambi kumfikishia. Tengeneza ukubwa huko uliko kwanza. Wanachuo, hii ni yetu. Alafu akatagi pale ukurasa wa Instagram wa Uni Awards underscore TZ, then akaandika hashtag kipenzi cha wanachuo, hashtag kipenzi cha jamii. Huu ni ujumbe ambao unaonesha mafanikio makubwa ambayo ameyapata Kiredio kuanzia akiwa chuo, kwa sababu alishawahi kushinda tuzo mbili za Uni Awards kwa mwaka 2020 na mwaka 2022. Ni mashindano pia ya vipaji mbalimbali ambavyo vipo kwa wanachuo, na mashindano haya huwa yanaendeshwa kila mwaka kuhusianisha vyuo mbalimbali, vyuo vya kati na vyuo vikuu hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa mujibu wa Kiredio ni kwamba tunakuja kuipata ile concept ya kutokuacha kufanya na kuamini zaidi kwa kile ambacho unakifanya day after day, kwa sababu the way unavyofanya leo na kesho na kesho kutwa ndo unazidi kuwa bora na kuimarika zaidi. Na mfano mzuri ni yeye mwenyewe, kwa sababu kwenye ile show pia ambayo ameifanya ya Kiredio show kwa tarehe 16 mwezi huu, ilikuwa ni show kubwa sana ambayo ilifanyika pale Millennium Tower. Tiketi zilikuwa sold out na alipata faida ya milioni 19. Just imagine, mtu alikuwa chuo mwaka 2022, lakini 2024, kupitia kipaji chake ametengeneza mtonyo hapo. Kwa hiyo kuna mapinduzi makubwa pia katika vipaji Ambavyo tunakuwa navyo. Amini zaidi katika kile ambacho unakifanya, lakini changamkia fursa zaidi pale ambapo inakuja mbele yako. Tuandikie pia maoni yako kufuatia hichi ambacho ametuandikia hapa Kiredio. Umejifunza nini? Umechukua kipi? Umeacha kipi? Share na sisi pia hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta. Hakikisha pia una subscribe YouTube channel yetu na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media. Asante pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.